Tunakwenda kuiangazia michuano mikubwa kabisa, na hilo ndio jambo kubwa ambalo liko mbele yetu hapa na tuenda kutukabili na michuano hiyo ni michuano ya CHAN. Sisi ndio manguli wa Afrika Gwamaka, eh? Sisi ndio manguli wa kuonyesha mpira kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na CHAN iko mbele yetu hapo.
Ya, na CHAN iko mbele yetu na unajua hii ndio michuano mikubwa sana ya ndani ya Afrika kwa sababu inashirikisha wale wachezaji tu pekee ambao wanacheza michuano hiyo. Na uzuri kwa mtu ambaye labda afahamu umuhimu wa michuano ya CHAN, mfano tu mdogo, klabu ya Young Africans iliweza kumuona golikipa Djigui Diarra kupitia michuano ya CHAN ambayo sisi Tanzania pia tulipataga nafasi ya kushiriki nchini Cameroon. Kwa bahati mbaya tukiweza kufanya vizuri. Kwa ni michuano ambayo kwenye historia ya Afrika ni michuano mikubwa ambayo inashirikisha wachezaji wote ambao wanacheza katika ligi za ndani. Kwa mfano Tanzania ingekuwa imepata nafasi ya kushiriki, basi wale wachezaji ambao ni raia wa Tanzania ambao wanacheza katika ligi za ndani ndio wangepata fursa ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kushiriki. Lakini pia kumbuka mataifa makubwa mengi sana ambayo yanatamba kwenye uso wa soka wa dunia kutokea Afrika, wengi wanawakilisha na wachezaji kutoka nje. So hii inakuwa ni fursa ya adhimu kabisa kwa Wanaafrika kuweza kuwakilishwa katika michuano mikubwa ya Kiafrika wakiwa na wachezaji wa ndani. Na uzuri TV3 tumekuwa na nafasi ya kuweza kuonyesha michuano ya AFCON, tumesha kuonyesha michuano ya Euro 2020, tumeweza kuonyesha pia michuano ya klabu bingwa na shirikisho ambayo pia ipo usoni mwetu, nafikiri mwezi wa pili, mambo yakiwa mazuri tutayapa fursa pia Watanzania kuweza kushuhudia. Lakini sasa tumeanza safari na CHAN na nafikiri bado siku chache tu tuanze kuwapa fursa kuweza kuonyesha hizo mechi, na mechi zote zitakuwa live mwezi mzima mpaka siku ya finali. TV3 tutatoa huduma kwa jamii yetu ya Tanzania.